Maana kama unavyotazama mtazamaji wa AVmediaTz au ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, baada ya kufunguliwa mageti wameruhusiwa kuingia bure kwa sababu tiketi kama unavyokumbuka zishalipiwa pale. Mama Samia kanunua tiketi, viongozi wa kiserikali wengi wamenunua tiketi, basi mashabiki wanaingia tu bure. Sasa unaona wengine wanapitia ukutani, wengine wamefunguliwa geti pale, ili mradi tu wote wana hamu na timu yao ipate hamasa na waweze kuiona inavyofanya makubwa leo hii. Mtazamaji wa AVmediaTz, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi. Mpaka sasa hivi ratiba inayokuja kwamba uwanja umejaa, lakini bado nyomi la watu linazidi kuwa. Watu wanazidi kuingia. Na especially tiketi zimeisha hapa, tiketi zimeisha. Lakini bado watu wanazidi kuingia kwa wingi sana, kwa wingi sana. Mwanzo walikuwa wanatumika mageti mawili, geti hili D na lile kule A. Lakini sasa hivi yote yamefunguliwa. Yamefunguliwa mageti yote, hata mageti madogo yamefunguliwa. Na sasa hivi hapo watu wengine wamesharuhusiwa sasa na mageti yamefungwa kwa maana yameonekana imekuwa vurugu na pengine inaelekea kuhatarisha uhai wa watu. Inapelekea kuhatarisha uhai wa watu. Wengine wanavuka kwa kupitia wanatazama hiyo hatari. Lakini yote ni mapenzi ya timu, yote ni mapenzi ya timu. Wananchi wameamua jambo lao msimu huu. Wanakuambia iwe mvua iwe jua. Mvua inachapa sana hapa Benjamin Mkapa. Mvua inapiga kweli kweli hapa. Hatuelewi hali ya ndani itakavyokuwa, lakini yote kwa yote watu wanaiombea heri Young Africans iweze kufika mbali na kuvuka hatua na kuweka historia katika nchi ya Tanzania na kuipa heshima East Africa. Kwa timu za Tanzania hapa hakuna timu ambayo ilifanikiwa kubeba kikombe hiki. Hakuna timu iliyofanikiwa kubeba kikombe hiki. Zaidi Simba alishaingia mwaka 92 akaingia hatua ya fainali lakini alishindwa kubeba. Young Africans naye 2023 kaingia. Baada ya miaka 30 naye kaingia. Pengine atavunja mwiko ambao Simba aliishia na kuweka historia yake mpya. Na kuweka historia yake mpya. Na tunazidi kusogea hapa mtazamaji wa AVmediaTz kukuletea dondoo ili uweze kuona nyomi la watu. Mkapa imetapika, Mkapa imetapika kiukweli. Mkapa imetapika, na tunazidi kusogea kukuonyesha vitu vinavyoendelea kuwa, vitu vinavyoendelea kuwa, na hali halisi nyewe wenyewe mnaiona hapa. Kiukweli usalama unakuwa ni mdogo, watu wanaleta vurugu, watu wanaleta shida, watu wanaleta shida, wengine wanasukumwa na maskari na nini, lakini yote kwa yote, ili mradi wanahakikisha jambo la Young Africans litimie leo hii, jambo litimie leo hii. Uwanja unavyoangalia kwa juu kule, uwanja umejaa kabisa, uwanja umejaa kiukweli, uwanja umejaa. Na viongozi angalia wanavyoleta shida. I say, watu wana furaha sana, watu wana furaha sana. Maji ya kuwasha yanamwagwa hapa ili kutuliza ghasia. Maji yanamwagwa hapa, maji yanamwagwa ili kutuliza ghasia kwa wananchi, lakini watu bado hawaelewi, watu hawaelewi, wanaipenda timu yao, watu wanaendelea kufuatilia, watu wanaendelea kufuatilia vitu hivi, watu wanaendelea kufuatilia vitu hivi.
Tuongee baba.
Niko na shabiki wa Yanga hapa, unasemaje bro?
Da, yani hali ni tafalani sana hapa kwenye uwanja wa Taifa, tunashindwa kuelewa. Wanashindwa kufanya mambo katika utaratibu wake. Sisi tumenunua tiketi zetu hizi hapa tunazo, lakini tuko hapa tokea saa 4 asubuhi mageti hawafungui. Tunasogea, wanatupiga mabomu, wanatufanyia vurugu. Wameshindwa kusimamia huu uwanja.
Utaratibu unaona haufuatwi kabisa.
Utaratibu ni mbovu na wameshindwa. Wao wanaweza kupiga watu, sio kusimamia utaratibu. Si wote tuna kadi na ni wanachama wa Yanga. Sababu ni nini wanashindwa kutufungulia tuingie?
Hichi kinachoendelea unajua, sio sisi tunakiona tu, hata kafu wanakiona. Unaona pengine inawezekaje adhabu kwa Yanga?
Nasema hivi, uongozi wa usimamizi wa uwanja ni mbovu na wameshindwa kusimamia. Na wanatupiga, na watu tuna tiketi, watu wanatongwa, wanaingia pale, sio wanatuzuia. Kwa nini?
Hii nchi ina serikali, lazima wafuatilie mambo na wafuatilie. Hii nchi ina serikali, tuna tiketi na tunafuata utaratibu wote. Hatujavunja amani. Wao kazi yao wanakuja wanatupiga. Watuambie kama turuhusiwi kuingia uwanjani tuondoke. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Siasa yetu wanatuingizia kwenye mpira, wanatuharibia mpira wetu. Sisi tumeanza kulipia Yanga kabla huu uwanja. Kila siku tunaingia na tulikuwa tuna haja ya tiketi ya mtu. Matokeo yake mmetudanganya, mmenunua tiketi, tunakuja uwanjani tunazuiliwa. Bora msingenunua kwa sababu tiketi za mama hazijafika kwa walengwa. Watu wameuza tiketi hazijafika kwa walengwa.
Tiketi za mama hazijafika.
Na tiketi nyingi feki.
Tiketi nyingi ni fake.
Tiketi nyingi ni feki.
Tiketi zingine feki, naenda tunachukua tiketi tunanunua feki. Kwa hiyo na tiketi za mama tujaziona tiketi hakuna. Wananchi tupo hapa tumejaa kibao, tiketi hakuna, tiketi tunauziwa feki, ukienda kuingia ndani nakataa tiketi haisomi.
Wewe umenunua tiketi ya mzunguko au VIP?
Mimi nimenunua tiketi ya mzunguko.
Lakini hukufanikiwa.
Lakini haisomi kwenye mtandao.
Nasikia mimi kiongozi, sikiliza watawi nikwambie.
Ndio. Ndio.
Damu za mtu umeziona hizo? Hizo hapo umeziona hizo?
Eh bana. Eh bana eh. Eh bana eh.
Hizi ni damu, mtu kapigwa.
Ndio bana. Eh bana.
Mtu kapigwa hapa na polisi. Mama katoa tiketi lakini wameuza. Mama Samia popote alipo mzee, tunanyanyasika lakini yeye anajitolea kuhusu Yanga. Sawa? Watu wa polisi ndio wanaopiga watu, tunazuiliwa kuingia uwanjani, tuna hela zetu. Sawa? Hapa ni unyanyasaji. Angalia hizi damu. Sawa? Mama katoa hela lakini tumepigwa, tiketi zote hakuna iliyotolewa bure hata moja. Sawa? Lakini polisi wanapiga watu, wananyanyasa watu, watu wanazuia mageti watu wasiingie. Kwa hiyo kuna nani akaingia Algeria basi?
Kwa polisi wanavunja utaratibu ambao umewekwa.
Polisi wanavunja utaratibu, hawajajipanga na wanajua uwanja umejaa toka lini. Lakini wanakuja saa 8 hapa, si saa ngapi? Watu wako wengi, umati wa watu, angalia kama huo hapo. Lakini yote polisi wananyanyasa watu.
Na kwa nini wavunje utaratibu kama hivi? Walikuwa wamefungua mageti lakini baadaye wanaruhusu watu wanaingia tu bila tiketi.
Mageti hawajafungua, mageti wamefunga, ifungua geti moja, tuko wengi. Mageti hayajafunguliwa.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika tangu saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi nimeacha kazi zangu.
Lakini hujafanikiwa kuingia.
Hatujafanikiwa na tiketi nimekata hizi hapa.
Watu wenye magari wanaingia ndani.
Eh?
Watu wenye magari wanafanikiwa kuingia ndani, nyinyi hamfanikiwi.
Sisi tunaachwa nje na tiketi tumekata, rudishie hela zetu basi. Tunapigwa, maskari anatupiga.
Sikiza nikwambie utaratibu ulivyo, tulivyoelewa sisi kwamba
Wewe umechanika paka nguo imechanika.
watu watakuja
Eh bana eh.
Yangu imechanika.
watapewa, wataingia.
Askari walikusukuma wewe kupiga.
Wamempiga fimbo wao.
Wamekupiga fimbo.
Wamempiga fimbo askari. Kwa naingia klini wakati watu tumekata tiketi zetu.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Mbagala.
Umetoka Mbagala
Nimetoka Mbagala tena kwa mguu.
Kwa mguu.
Kwa mguu. Kwa ajili ya kupenda timu yangu Yanga, lakini angalia swali langu nimechanika mpaka nimeumia goti.
Na umefuata utaratibu wote, umenunua kwa
Kila kitu.
Pole sana.
Sasa huu ni
Watu wanaumia kama hivi. Mimi nimesimama pale naangalia issue yote na najua kwamba tumeambiwa kwamba hivi tiketi zilizotoka wamepewa viongozi wa matawi, kila tawi moja amepewa tiketi 9. Watu wengine ambao waliokata tiketi wataingia kwa muda wao, na baadhi ya watu wengine tiketi za bure zitakuja kupangwa na kupewa watu watakaotoka mikoani kwenye mabasi. Sasa cha ajabu, wale waliokata tiketi za hela zao wenyewe hawajapata nafasi ya kuingia. Hawa waliokuja katika tiketi za bure hawajapewa tiketi. Kwa hiyo inakuwaje? Hawa walikuwa wanataka kuhujumu hii klabu walipofikia, wanatuangusha.
Kwa tiketi umenunua lakini haisomi ukifika pale.
Nimenunua tiketi lakini haisomi.
Ukifika kwenye kuskani haisomi.
Haisomi.
Shida ni nini sasa? Ni mtandao ama
Hatuelewi kama mtandao au sio, hatuelewi si wenyewe. Yaani tiketi mimi nimechukua 15,000, nimeuziwa tiketi. Nao nani hao wanajiita NMB sijui CRDB. Nimeichukua lakini haisomi.
Kwa kuna ujanja ujanja unafanyika.
Ujanja ujanja unafanyika.
Na game kama hizi ni ngumu sana. Na
Wanatufanyia siasa kuna mpira.
mechi kama hii ya fainali inafuatiliwa na CAF.
Yaani ni bora tungenunua sisi wenyewe kama ilivyokuwa mwanzo kuliko kufanya vitu kama hivi.
Kwa upande wa timu yako, mechi kama hii ya fainali inafuatiliwa na CAF, na CAF wanaangalia utaratibu wote. Hapa wanaangalia jinsi watu walivyokuwa wanaingia na nini. Huoni kama inaweza kuja adhabu baadaye kwa Young Africans?
Yaani kwa kiufupi uongozi mzima wa Yanga umefeli kwa hili swala. Ni bora tungefanya sisi wenyewe kununua tiketi.
Unawashauri nini?
Mimi
Unawashauri nini?
Sina cha kuwashauri, mimi sina cha kuwashauri.
Kwa sababu watu wameumia.
Mimi sina cha kuwashauri, wenyewe tu wanajua jinsi walivyofanya leo sio poa.
Eh bana.
Bwana leo sio poa.
Tunajuta, tunajuta.
Unajuta?
Tunajuta.
Umetokea wapi mzee wangu?
Mimi natoka Tabata.
Tabata hiyo. Eh bana.
Umefika saa ngapi hapo?
Hapo nifika saa 4.
Saa 4. Wewe haya maji yamekukosa, haya maji.
Haya maji amenikosa, lakini heka heka ilikuwa mzito, nilikimbia.
Ulikimbia. Na tiketi unayo.
Tiketi ninayo, lakini sasa kuna kitu kimoja. Kuna wenzangu, kuna tiketi watu walinunua viongozi kwamba watu waingie bure. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi. Ama hizo tiketi zimechaguliwa kwa watu maalum na sasa zinauzwa kwa gharama shilingi 15,000 20,000. Na hizo tiketi zimeuzwa za mama, za rais, sijui za zote zinauzwa. Ama mtu aliyeingia bure hapa hata mmoja yani. Kwa tiketi za mama mtu aliyeingia bure.
Tiketi zilikuwa za mzunguko ni shilingi 5,000 lakini unakuja kuuziwa 15,000.
Mpaka 20 zinauzwa za mama na nani wote wamenunua. Na hapo tumeuza tiketi fake, watu kuna wengine wameuza tiketi fake mpaka sasa hivi yani.
Pengine hili tatizo linaloendelea uongozi wa Yanga hawajui, wenyewe wanajua taratibu, vitu vina flow kama alivyopanga. Unashauri nini kina engineer?
Viongozi wa Yanga najua kabisa walijua kanuni na taratibu zitafuatwa kama ilivyo, lakini uongozi wa uwanja ni ndio hivi vitu wanajua, na polisi ndio wanahusika ni rushwa. Sababu tiketi 5,000 unaweza kununua shilingi 15,000.
Kwa kuna rushwa inatokea.